Hii ni Global TV. Mimi naitwa Korumba Levavas, mwandishi msomi. Baada ya siku ya jana tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 kuwa usiku wa baraka na ushindi kwa Karim Mandonga, bondia kutoka nchini Tanzania, mtu kazi, kushinda kule nchini Kenya dhidi ya mpinzani wake Wanyonyi. Sasa Global TV tumezungumza na meneja wake ambaye anatueleza kwa namna ambavyo hali ilivyokuwa kuanzia siku ya kwanza wameingia nchini Kenya na namna ambavyo Mandonga ameshinda kwa KO round ya 6 baada ya mpinzani wake huyo kushindwa kuhimili vishindo vya ngumi za Karim Mandonga. Kwenye laini ya simu huyu hapa.
Ya, naitwa Mocha kaka wa TZ, ni zaidi ya meneja, mimi ni brand manager wa Mandonga kwa shughuli zake zote na mpaka pamoja na usalama wake. Ya maandalizi Mandonga, sababu tangu tumekusanya amekuwa ngumi ishakuwa ndo biashara yake, kwa maana sio kujiandaa kwa ajili ya mpinzani huyu wa Kenya. Maandalizi yanafanya kila siku, isipokuwa vinaongezeka vitu, tunamsoma yani kwa tunakuwa tuna balance, lakini mazoezi yanafanya kila siku kwa sababu fighting za Mandonga zinakuwa za hata mwezi zaidi ya mwezi. Kwa hiyo ile time tunafanya kwa sababu na ndio maana hata huyu mpinzani tulivyomwangalia tukaona tu vitu gani vya kuongeza ili tumzidi.
Okay, jana ilikuwaje ukumbini wakati mnaingia?
So jana tu ukumbini, tangu siku ya kwanza tunaingia Kenya tumepokelewa vizuri, tumekutana kwanza, tumekuta shangwe ni kubwa, tukahisi labda Wakenya watakuwa na mapenzi. Sisi tumekuwa na watu wengi kuliko hata mpinzani wao, na hata kabla tujaenda kwenye mechi ubalozi wa Tanzania ulitupokea, tukakaa ofisini na balozi kwao, tukapewa bendera ya nchi ili kwa ajili ya kuiwakilisha kwao, tukajikuta kama tupo Tanzania na ndio tukaweza kufanya kitu kizuri zaidi.
Na Karimu yeye wakati anakuja Kenya na wewe pia mlikopo mna tarajia mapokezi na shamra shamra na pambano litakuwa katika ukubwa huo au imekuwa kama surprise?
Ya hali tulijua kwa sababu tangu tukiwa TZ sasa hivi huwa tunaangalia, kwa sababu tuko busy, tunaangalia sehemu gani tuna ushawishi mkubwa, tuna ushawishi. Kwa tulijua tu Kenya tunapigiwa simu nyingi, watu walikuwa wanatuhitaji wengi, hata kwenye special appearance tulikuwa fiki bei ambayo tunataka, tumealikwa sana, lakini tukapelekea hii fighting, na labda tuwajuze watu kwamba licha ya mechi hii ya Mandonga, hii ilikuwa ni hamasa ya kurudisha ngumi Kenya kupitia Mandonga, na ndio maana hata Wakenya hawakupenda kwa huku Kenya kuonyeshwa kwenye chaneli yoyote au kuhamasisha watu kufika kwenye tukio kwanza, sababu ngumi Kenya zililala. Kwa maana Mandonga alitumika kama kuja kuzibusti na kunyanyua,
Na hilo limefanikiwa sasa.
limefanikiwa kwa sababu ule ukumbi sio siri kwa TZ, labda ni uwanja wa mpira, ni ukumbi mkubwa sana, umefanikiwa kujaa mapema mida saa moja tu ukumbi umejaa, hadi tiketi wamezuiwa wasiuze kwa sababu watu wakawa hawana pa kukaa. Ni ukumbi mkubwa mno, sijawahi kuona, yani zaidi ya Diamond Jubilee, zaidi ya Lidazi, yani ni mkubwa, lakini umefanikiwa kujaa mapema kupitia na wao vishawishi vyao walivyosema kuhusu Mandonga kwa ajili ya kuja kubusti ngumi zao. Kwa Mandonga alikuwa kama ni mtu kuja kuhamasisha ngumi. Sasa leo nchi jirani inakuchukua bondia kama Mandonga zao, ni jinsi gani kuonyesha ukubwa uliokuwa nao na una ngumi zimekuwa kiasi gani kuweza kuzipromoti na kufika level hizo.
Okay, kuna kitu kimoja ambacho watu walitaka wakifahamu. Mara ya kwanza watu walikuwa wanaamini kwamba pambano la Mandonga sio pambano ambalo ni main card, kwa maana pambano kubwa katika usiku wa jana. Uhalisia ulikuwaje?
Ni kweli main card ilikuwa Mandonga ilikuwa sio main card, lakini wenyewe walipokaa wakahisi kabisa jinsi hawa watu wote hamasa ni ya Mandonga. Sasa tukisema hili ikiwa sio main card, watawahi kuondoka na wasifanikiwe walichokifanya. Kama walichokifanya wakakubali kufanya main card ya pambano hilo, wakashauriana, rais wa ngumi wa Kenya wamekaa chini na viongozi fanya hilo, na kweli likawa pambano la Mandonga baadaye kuja kuwa main card, na kweli wameamini. Watu walisubiria mpaka mwisho ili kumuona Mandonga. Kwa maana wange fighting, pambano la Mandonga lingeanza, watu wangeweza kuondoka kabla pambano mengine kuendelea.
Katika uhalisia sasa, na vipengele vya maslahi viliboreshwa baada ya pambano hilo kuwa main card au mkataba ulibakia vile vile ambavyo walikuwa wamekubaliana awali?
Unajua hivyo ni vitu ambavyo viko kwenye management, tunavijua sisi ndio tulivifanya, hatuwezi kuviongea zaidi kutokana hata tiketi ya safari yenyewe ilikuwa turudi leo Bongo, lakini turudi Jumatatu kwa ajili ya hivyo na kuviweka sawa zaidi, lakini tulikubaliana bila shida.
Okay, na katika uhalisia unajua watu Karimu wanapenda sasa kuona mafanikio yake tofauti na kumuona na kuwa celebrate. Wanaamini kupitia hilo pambano ndo pambano lake ambalo atakuwa amefanikiwa zaidi kwa maana ya kiuchumi. Unaweza utuambie kiasi gani, lakini pia ukawapa hamasa mashabiki zake waendelee kujitokeza wakati mwingine kwenye mapambano yake wakijua kabisa kwamba tunachokichangia ndo sehemu ya mafanikio ya Mandonga. Je, ni sahihi tukisema hilo ndo pambano ambalo linaweza kuwa limempa mafanikio zaidi kwenye career yake ya boxing hadi hivi sasa?
Hili pambano ni kweli limempa mafanikio tofauti na mikataba mingine, lina ukubwa kiasi fulani, na hili ndo pambano ambalo limefungua njia kwa Karim kimataifa zaidi, sababu kuna sehemu nyingine inabidi ukate tiketi ili usogee sehemu. Kenya unajua wenzetu wamekuwa mapema sana, kwa hiyo wana njia nyingi za kufika sehemu fulani, kwa hiyo hawa kidogo pambano hili limemnyanyua kiasi fulani. Hata jana zilianza simu nyingi tangu juzi tuko hata kabla ya pambano, kwa tayari kuna mechi nyingi zimeunganishwa kutoka kupitia Kenya. So tutaonekana Uganda, so tutaonekana South Africa, lakini kwenye mwezi wa 3 na wa 4 na vitu vishakaa sawa kupitia pambano hili. Na kuhusu swala la mafanikio, Karimu bwana sio yeye anaongea sana na sio mtu wa kupenda sana kuweka vitu vyake sana wazi, lakini kwa management yake sasa hivi inavyosimamia Mandonga sio Mandonga yule tu wa shangwe na vibe. Mandonga sasa hivi yupo kwenye mikono salama.
Okay, kwa hiyo tutarajie mnarejea lini?
Hapa safari ni Jumatatu nahisi, na tujajua ratiba itakuwa saa ngapi, ili kwa sababu watu wengi wanapiga simu kwa ajili ya mapokezi ya airport. Kwa tutawajuza jibu kamili ya ndege ya saa ngapi Jumatatu kwa ajili ya watu mapokezi.
Sawa, unaweza kuwakumbusha ambao labda hawakufuatilia alishinda katika raundi ya ngapi na kwa pointi zipi?
Ni raundi ya sita. Raundi ya sita ka jamaa akakataa kuendelea kutokana kaona kabisa hawezi kuhimili vishindo. Kwa maana ile inaitwa ni kama ile ni zaidi ya TKO, ile ni KO, sababu hajaokolewa na mwalimu, yeye mwenyewe kakataa kuendelea. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo.
Ba, nikushukuru sana bwana meneja.
Haya, nashukuru.
Sasa naomba unisaidie kitu kimoja nitu. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.